Pia na kama vile nimetangulia kukuambia ya kwamba mwanadamu ni mgeni duniani na ni mpitaji. Ndugu yangu, dada yangu, ili hali Yesu Kristo alikuwa ni mgeni na ni mpitaji hapa duniani, lakini kuna ahadi aliyotuachia hapa duniani, maana kurudi kwake na akatuahidia yuaje mara ya pili, na hiyo ni ahadi, na akasema ya kwamba ni lazima itatimika. Kwa hivyo tuishi duniani tukigojea aliyekuwa duniani na atakayekuja ni yule ambaye aliyetunenea ahadi zake za nyakati hizi ambazo tunazokaa nyakati za mwisho. Ndugu yangu, dada yangu, wakati na ambapo ulimwengu unaoyaoya kama machera, ulimwengu, ndugu yangu, dada yangu, unaibaiba. Ndugu yangu, dada yangu, ulimwengu unatingizika, mataifa yanatingizika. Ni kwa ajili ya nini? Wakati tunaokaa, majira tunaokaa ni majira na ambayo ni ya mwisho, ni majira na ambayo ni ya hatari, kama vile neno linavyotunenea nyakati za mwisho. Tuzifahamu vizuri, kwa maana utakuwa wakati na nyakati za hatari. Haleluya! Hebu na tusikie vile ambavyo Yesu Kristo alitabiri kuhusu hizi nyakati za mwisho. Ndugu yangu, dada yangu, na tujue dalili ni ipi ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vijana, kina mama na wazee, katika kitabu Mathayo 24, Mathayo 24, hapa ndipo utakuta, hapa ndipo utajua ni wakati gani, ni majira gani tunaokaa hizi nyakati. Tunasikia katika maredio, tunasoma katika magazeti, katika matelevisheni na katika social media. Wengine wanajiuliza ni nini inaendelea duniani, ni mambo gani inaendelea hapa duniani? Ndugu yangu na dada yangu, ni unabii wa nyakati za mwisho unaendelea kutimia, maana kila kitu kiko mbioni ili neno la Mungu litimie. Ulimwengu uko mbioni ili neno la Mungu litimie. Wanadamu wako mbioni ili neno la Mungu litimie. Maana tunaishi na tukaa majira ya nyakati za mwisho. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3, hebu na tusikie. Neno linasema ya kwamba katika Mathayo 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hivyo ndivyo mitume walivyomuuliza Yesu Kristo, tuambie mambo hayo ni lini, tuambie dalili za kurudi kwako na dalili za mwisho wa dunia. Wenyeji na wakaji, kuna mwisho wa ulimwengu, kuna kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa duniani sio mahali ya kukaa kama kuna maskani ya milele na milele, hapana. Maana tumesikia vile ambavyo mitume walivyomuuliza Yesu Kristo, tuambie dalili za kurudi kwako na dalili za mwisho wa dunia. Hebu na tusikie neno la Mungu vile linavyotunenea. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Kristo, na watadanganya wengi. Wengi watadanganyika hizi nyakati za mwisho, wengi watapotea. Kwa sababu ya nini? Wengi walikataa kutembea katika ukweli, wengi walikataa kumjua Yesu Kristo, wengi walikataa kumwamini Yesu Kristo, na ndio wengi wataendelea kudanganyika. Haleluya! Wenyeji na wakazi, watu wa mahali hapa, hizi ni nyakati za hatari. Hizo ndizo dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Swali ni je, mahali uliko, anayerudi ni mtakatifu, anayerudi ni msafi? Utamlaki aje aliye mtakatifu? Utamlaki aje aliye msafi? Haleluya! Ndugu yangu, dada yangu, Yesu akasema ya kwamba mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba. Hivyo ni kusema aje? Mlango wa mbinguni hakuna mzigo wa dhambi utakaopitia, hakuna mzigo wa dhambi utakaoingilia barabara ya mbinguni, maana ni nyembamba. Hiyo Yesu Kristo aliambia watu ili wajue mbinguni hatutaingia kwa nafsi zetu, mbinguni hatutaingia kwa mawazo yetu, bali tutafuata neno la Mungu ili tutumulikie na ili lituelekeze katika ufalme wa mbinguni. Wenyeji na wakaji, watu wa mahali hapa, ndugu yangu, dada yangu, ni wakati na ambao wa kuamka, ndugu yangu. Hizi ni dalili na tumeziona, tumezisikia dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini lako ndugu yangu, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kuamka, watu ya Mungu. Huu ndio wakati wa kulala katika usingizi? Hapana, ni wakati wa kuamka na kuamka katika usingizi na kuweka mizigo mizito chini, ili ndugu yangu, dada yangu, tutoshee katika mlango ulio mwembamba, ili tutoshee katika mlango ulio mwembamba na barabara nyembamba. Maana neno linasema njia ni pana na mlango ni mpana uendao katika upotevuni, na ndio wengi wanapenda njia iliyo pana, maana mlango mpana, ndugu yangu, dada yangu, utaingilia na mzigo, lakini wa mbinguni ni mwembamba, hauwezi toshea ukiwa na mizigo. Anayetamani kumuona Yesu Kristo ni lazima aweke mizigo mizito ya dhambi chini ili aokolewe na ili atoshee katika mlango, haleluya, wa kuenda mbinguni. Wakati ndugu yangu, dada yangu,